Okay, happy Sabbath. Asante. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi nyingine ya siku ya Sabato. Tumekuwa vizuri tangu tulipoachana. Sabato nilikuwa huko nyumbani na walinipea salamu, nisahau kuleta salamu. Kwa hivyo mpokee salamu za watu wa huko nyumbani. Bila kupoteza wakati mwingi, nataka nitakuwa na mfululizo wa ujumbe wa Danieli 8 mstari wa 14. Itakuwa ni phases. Kuna itakuwa lesson maybe zaidi ya tatu. Msingi mkubwa tunaelewa kwamba ni msingi wa Danieli 8 mstari wa 14. Hiyo ndio msingi mkubwa sana wa Waadventista. Na kwa hivyo leo nataka tuweze na kuweka msingi. Na kwa sababu Danieli 8 mstari wa 14 ni climax ya Daniel chapter 8, nikaona ingekuwa vyema tukianza kuanzia Daniel chapter 8 verse 1 leo tufike mpaka verse 13 kwa hii lesson. Labda wakati mwingine kama Mungu atakitujalia tuwe na nafasi ya lesson, tunaweza sasa kuendelea katika Daniel chapter, hiyo ni kubwa sana ikate. Daniel chapter 8 verse 14. Katika Daniel chapter 8 verse 14 tukasoma baada ya siku 2300 patakatifu patatakaswa. After 2300 days then shall the sanctuary be clear. Hiyo ndio theme, hiyo ndio theme. Lakini kabla tufike kwa hiyo theme, nataka tuanzie Daniel chapter 8, na sasa tunaenda kusoma Daniel chapter 8 verse 1. Daniel chapter 8 verse 1. Soma, wacha huyu asome hapa. Daniel chapter 8 verse 1. Na kuna Bible hapa nisisahau, mkita kuna hizi Bible ziko, hii Biblia imebeba Biblia nne, version nne, translation nne. Kuna King James, kuna Modern Language, kuna Living Bible na Revised Standard. Sasa ukiwa na hii uko na Bible moja nne, una translation nne, unabeba katika Biblia moja. Yeah. Kwa hivyo in future mniambie niwatafutie hii. Hii mtu akibeba anabeba Biblia nne pamoja. Sio nitamtafutia mzee yake. Ya kwanza nikipata nitapea mzee. Daniel chapter 8 verse 1.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake nani? Mfalme wa Belisha.
Maono yalinitokea mimi.
Belshaza alikuwa mfalme wapi? Wapi tunasema kwamba Belshaza alikuwa mfalme wa mwisho wa Babeli? Ni Daniel chapter 7, soma verse 1. Tusikie Belshaza alikuwa mfalme wapi? Daniel chapter 7 verse 1.
Daniel chapter 7 verse 1. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli.
Kwa hivyo Daniel chapter 7, Daniel anapewa maono na malaika katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake mfalme Belshaza, mfalme wapi? Wa Babeli. Lakini sasa Daniel chapter 8 ni 2 years later, miaka mbili baadaye. Sasa tena malaika anakuja kumletea maono katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Belshaza, bado mfalme wa Babeli. Kwa hivyo sasa tuelewe Daniel chapter 8 ni nabii, malaika analetea nabii Daniel maono ya unabii Babeli ilipokuwa inaenda kumalizika, mwaka wake wa tatu na wa mwisho ikienda kumalizika na kuingia ufalme mwingine. Sasa endelea.
Haya, yalinitokea mimi na mimi Danieli baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Tuendelee.
Endelea.
Mbili, nami naliona katika maono, nilisikia nilipoona nalikuwako huko Shushani Komeni, katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono.
Alikuwa karibu na mto Ula. Hii picha tunaona mto hapa. Kwa hivyo Daniel alikuwa karibu na mto Ula, alafu akaona nini?
Haya, tatu. Ndipo nikainua macho yangu nikaona na tazama.
Akainua macho yake na tazama, akaona na nini? Endelea.
Haya. Mbele ya mto alisimama kondoo mume
Akaona kuna kondoo mume amesimama mbele ya mto.
mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu,
Huyu alikuwa na pembe mbili, zilikuwa ndefu,
lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili,
lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili,
na ile ilikuwa ndefu zaidi ilikuza mwisho, ilizuka mwisho ya.
ilizuka mwisho. Endelea.
Haya, nne. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi
Huyo mkondoo akasukuma west,
na upande wa kaskazini na upande wa kusini,
akaenda pia north, pia akaenda south,
wala hakuna mnyama yeyote awezaye
mpaka hapo. Nataka ku engage ndio msilale. Alitoka west akaenda north, alafu akaenda south. Kwa hivyo alitoka upande gani? Asante, msahau hiyo. Kondoo mume alitoka mashariki. Endelea.
kusema, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake, lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake.
Ya.
Tano.
Endelea.
Nami nilipokuwa nikifikiri,
Kwanza acha Bible itafsirie, nasema hii sababu ya wageni. Unabii huu ni rahisi sana kueleweka. Hebu tujue, tusikie kwanza kondoo ni mnyama wa nani? Alikuwa anatumika katika hekalu, si ndio? Kwa huu ni mnyama ambaye alikuwa anatumika katika hekalu. Kwa mawazo ya Danieli yanalenga hekalu, ndio anaonyesha wanyama ambao wanakuwa katika hekalu. Sasa huyu kondoo ni nani? 20 20.
hiyo
Hiyo Daniel chapter 8 verse 20.
haya 20 inasema, yule kondoo mume
Uliyemuona,
uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
hizo ndizo ufalme wa Uajemi. Na kwa hivyo huyu kondoo ni Medo-Persia.
Umedi.
Medo-Persia ilikuwa ufalme wa gani katika unabii wa Daniel? Wa kwanza ama wa pili? Medo-Persia ilikuwa ufalme wa
Wa pili kutoka Babeli.
Medo-Persia ilikuwa ufalme wa pili. Yes. Wapi tunaweza thibitisha kwamba ufalme wa Medo-Persia ndio wa pili? Ni Daniel chapter 5. Daniel chapter 5 tunaona Belshazzar, sorry, Daniel chapter 5 tunaona Belshazzar amefanya karamu, ametengeneza karamu. Huyu Belshazzar alionekana akitengeneza karamu. Hebu some.
5.
Alafu walipokunywa vyombo vitakatifu, basi akaona kiganja kinaandika mene mene tekeli na peresi. Baadaye ndio sasa Daniel akatafsiri maneno yale ya kwamba ni mene, ufalme wako ufanya nini? Umepimwa. Peresi umefanywa nini? Umegawanywa ukapewa Wamedi na Waje.
Uajemi.
Hebu soma hiyo Daniel chapter 5 verse 1 alafu uruke verse 28.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao.
Unasikia huyu mfalme Belshazzar ambaye Danieli analetewa maono katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake. Sasa hapa ndipo anaelezewa vile ufalme wake ulikuja kumalizika. Akafanya karamu, alafu
Haya, mbili.
hebu eda, kwa sababu ya nafasi, hatuna hii nafasi, soma verse 28.
Hiyo 5.
Daniel chapter 5.
Oh, yeah, huko. Sorry. 28 inasema, Peresi, ufalme wako umegawanyika
Peresi, ufalme wako na ufalme wako ni upi? Belshazzar mfalme wa Babeli.
wa Babeli.
Ndio tumesoma katika Daniel chapter 7 verse 1. Belshazzar mfalme wa Babeli, kwa sababu ufalme wa Babeli ukagawanyika
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Kwa huu mnyama ambaye ni Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo ni ufalme wa pili katika unabii wa Daniel chapter 2 na 7 na 8. Ni the second world empire. Tusahau hiyo. Ya, si mnaona ni rahisi kuelewa unabii. Haya, turudi kwa Daniel chapter 8 tuone mnyama mwingine. Ulikuwa umefika wapi? Daniel chapter 8.
Verse 18.
Sasa unarudi verse 4 5.
Oh, verse 5.
Baada ya kuona kondoo mume
Verse 5. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi.
akaona beberu akitoka katika upande wa magharibi. Kwa hivyo huyu beberu anatoka upande gani? Magharibi. Kwa hivyo anaelezewa hata pande ambayo anatoka. Akaenda wapi?
Juu ya uso wa dunia mzima bila kuigusa nchi.
Kwa hivyo alikuwa anakimbia sana, alikuwa haguzi nchi.
Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
Alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
6.
Unaona ako na pembe hii mashuhuri. Endelea.
6 inasema, naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili
Akamwendea huko kondoo mume mwenye pembe mbili.
niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Akamshambulia kwa ghadhabu ya nguvu zake.
Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele zake, bali akabwaguza chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake.
Sasa tafsiri ya kondoo mume 21, hiyo Daniel chapter 8 ya 21.
Inasema, naye yule beberu mwenye manyoya mengi
Yule beberu mwenye manyoya mengi
ni mfalme wa Uyunani,
ni mfalme wa Uyunani.
na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Kwa sasa hii ni Greece, na hii pembe moja, pembe mashuhuri ni mfalme wa kwa ambaye hata history tunaweza kujua kwamba mfalme wa kwanza wa Greece alikuwa ni nani? Alikuwa ni Alexander the Great. The Great. Haya, turudi kwa Daniel chapter 8 verse 8. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Greece Empire ndio iliondoa Medo-Persian Empire.
Naye yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikashuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni.
Sasa ikafika wakati pembe moja ikavunjika, na baada ya kutokea pembe nne zilizoelekea pepo nne. Kwa hivyo baada ya hii tumesikia hii pembe moja ya kwanza ni nani? Ni mfalme wa kwa. Basi ni kumaanisha kwamba baada ya mfalme wake wa kwanza kuondoka ama kufa, kulitokea wafalme wanne. Hebu turudi tusikie kama hiyo ndio tafsiri verse 22. Daniel chapter 8 verse 22 inatafsiriaje hiyo pembe moja iliyovunjika na hizo nne zilitokea?
Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile
Falme nne zitasimama katika taifa lile.
lile.
Hiyo ni kumaanisha kwamba Greece ingekuja kugawanyika into four parts. Taifa lile la Greece, ile utawala wa Yunani ulifika mahali baada ya kiongozi wa kwanza kufa ukagawanyika katika wafalme ama pembe nne ambazo ni mataifa manne. Mataifa manne ambazo hizo mataifa manne walienda katika pande nne, si ndio tumesikia? Kukatokea pembe nne ambazo zilienda katika pande nne. Kwa hivyo kulitokea four divisions, kila mfalme akachukua nafasi yake, mwingine mmoja akachukua north, mwingine south, mwingine east, mwingine west. Haya, turudi kwa hiyo Daniel chapter 8 sasa verse 9.
Moja ya pembe hizo kulitokea pembe ndogo.
Aha. Nataka tuanze tudi na hiyo. Katika moja ya Kiswahili kinasema katika moja ya pembe hizo zilitokea pembe Pembe dogo.
hizo pembe ndogo.
Hebu tuulize translation zingine. Ndio nasema ni nzuri kuwa na different translation.
Translation.
King James Version inasemaje?
Nasema, and out of one of them came forth a little horn.
Sasa King James inasema out of one of them. Katika Daniel chapter 8 verse 8, hiyo pembe ilipovunjika zikatokea ine, kulitokea zilienda katika zilitokea pembe ine, yes, lakini pia zikaenda katika pande four corners. Hebu soma hiyo, rudi kwa hiyo 8 8
Na English, hii nine ama eight?
8 8.
Oh, eight, eight. Eight, eight. Therefore, the he goat waxed very great, and when he was strong, the great horn was broken, and for it came up four notable ones towards the four winds.
Kwa hivyo kukatokea four notable horns zikaenda to the four winds of heaven.
One winds of heaven.
Kwa hivyo hapa kuna four mara mbili, kuna four horns na pia kuna four kuna pepo, kuna pembe nne na kuna pepo. Mnanielewa? Mnaelewa? Kuna ine mara mbili, kuna four horns ambazo zinaenda to the four winds, four directions. Sasa katika Daniel chapter 8 verse 9 anasema out of one of, King James anasema out of one of them. Sasa hii what of one of this, sasa kutoka katika hizo moja ya hizo nne, sasa kukatokea pembe dogo, kukatokea pembe dogo
Ya hizo nne.
kutoka kwa hizo nne. Sasa hiyo nne ni hizi pembe nne ama ni hizo pepo nne? Nataka nisikie wazo yenu. Unasema pembe nne. Umesikia kuna nne mara mbili, kuna pembe nne zilienda pande nne. Sasa Daniel chapter 8 verse 9 tunaambiwa kutoka moja ya hizo nne. Sasa ni pembe nne ama ni pepo nne? Mnafikiria namna gani? Pepo, pembe, pembe, pembe. Na wewe unafikiri ni nini? Pepo. Tuulize Danieli akianza kudescribe mnyama anamdescribe aje? Huyu alionekana akitoka wapi? Nadhani anamuelezea vizuri. Anatoka hizi. Kwa hivyo Daniel anaanza akielezea mahali mnyama anatoka. Huyu tukasikia alitoka wapi? West. Na kwa sasa huyo pembe dogo basi lazima awe alitoka katika pembe. Sorry, pade. Pepo ya pepo. Unaona sasa? Kwa hivyo huyo pembe dogo alitoka kutoka katika moja ya pepo hizo. Sasa kwa hivyo ni pepo hapa, sio pembe, kwa sababu tutakuja kuona hii pembe dogo ni utawala mwingine ambao ulitokea kivyake, ambao ni Rome. Rome haikutoka kutoka Greece. Rome ilitoka katika, ilikuwa ni serikali, ni empire ya kivyake ambayo ilitoka kutoka moja ya pande nne ambazo Greece ilivunjika na ikaenda katika pande, wafalme nne wakaenda katika kila mfalme pande yake. Mnaelewa mpaka hapo eh?
Hata ukisoma katika hiyo tano inaelezea, inasema hata hakugusa nchi, kumaanisha ni pepo.
Ya, kwa hivyo
Gusa tano imesema.
nasema hivi nikielewa miongoni mwa Waadventista, na nataka tuwe prophet students, kuna hiyo mawazo mawili. Hata miongoni mwa pioneers utasikia wengine wanasema pembe dogo alitoka katika moja ya pembe, wengine wanasema ni pembe nne, na wengine wanasema ni pepo nne. Kwa my personal view, Ni ya kwamba kulingana na msururu Danieli anaelezea mahali mnyama anatoka. Sasa hizi kwanza kwa hizo pepo nne ni kwamba kulitokea four generals ambao walienda katika four side, north, south, east, west, na hawa ni hawa. Kuna mmoja anaitwa Ptolemy ambaye alienda Egypt. Kuna mwingine anaitwa Cassander ambaye alikuwa Macedonia na generally Greece. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Lysimachus ambaye alishikilia Thrace ama Asia Minor, na kuna mwingine anaitwa Seleucus ambaye alishikilia Syria na pia Mesopotamia. Unaona sasa wakagawanya Greek sasa from ya. Sasa miongoni mwa hawa walienda wakipigana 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 mpaka baadaye kukabaki wawili, na katika upande wa sasa wa Seleucus kukatokea yule ambaye anaitwa Antiochus family, Antiochus family, Antiochus family. Na katika Antiochus family kukatokea yule ambaye anaitwa Antiochus Epiphanes, Antiochus IV Epiphanes, ambayo wengi wa walimu ambao ni preterist, tutakuja kuona preterist ni wale ambao wanainterpret unabii wa Danieli wakisema kwamba unabii wote ulitimia wakati wa Daniel. Wanasema kwamba pembe dogo ni huyu Antiochus Epiphanes, lakini Antiochus Epiphanes ni ukweli alikuwa mmoja wa wale wa Greece ilipogawanyika, na akawa hiyo family ikawa ya mwisho kule Seleucid Empire kule Syria. Lakini Antiochus family, hata kama huyu mtu ananukuliwa alifanya mabaya sana, inasemekana alienda ndani ya hekalu, na alipoenda ndani ya hekalu akaweza kulazimisha makuhani kutoa kafara ya nguruwe kwa miungu yao. Unaona sasa, kwa huyu sio yule ambaye ndiye Little Horn. Unabii, prophecy zote za uongo, kuna prophecy nyingi sana za uongo ambazo baada ya kutokea matengenezo karne ya 16, na matengenezo yalifunua upapa kama the Antichrist. Sasa kukatokea two Jesuits scholars ambao walianza kuinterpret prophecy, wakasema kwamba moja akasimama katika sehemu ya preterist. Preterist ni ile inasema kwamba walisema kwamba unabii wote wa Danieli ulimalizia wakati wa wao, kwa hivyo hauna future fulfillment. Na sasa huyu anaitwa preterist, anaitwa Jesuit Alikaza, alikuwepo mwaka wa seven, alikuwa mwaka wa 1554 mpaka 1613. Sasa kukatokea pia Jesuit mwingine ambaye anaitwa Francisco Ribera ambaye alikuwa 1537 mpaka 1591, ambaye pia alileta wazo la futurist kusema kwamba unabii wote wa Little Horn utakuja kutimia baada ya kanisa kufanya nini? Kunyakuliwa. Sasa those two views ni za uongo. Those views ya kwamba Little Horn ni Antiochus Epiphanes. Antiochus Epiphanes alikuwa BC 175 to BC 164 BC. Alitawala kipindi kile kifupi sana, alafu sasa akakufa akiwa mtu kama mwenda wazimu. Kwa hivyo hakuna vile Antiochus Epiphanes ambaye nimewaambia alikuwa ni mfalme wa mwisho mwisho wa Syria angekuwa ndiye pembe dogo, na hiyo inatokana na kutokuelewa kuhusu mahali pembe dogo inatokea. Kwa hivyo ni vizuri sana tukielewa kwamba pembe dogo haikutoka kwa Greece bali ilitoka from the one of the sides, basi tutakuja kutupilia bali. Hiyo ni rahisi sana kutupilia bali kwamba Antiochus Epiphanes ndiye Little Horn. Mnanielewa lakini eh? Kwa mkielewa hivyo, mimi ni mwai nikihubiri kule kwa nje kwa buses, saa ingine napatikana na scholars ambao ni Wakatoliki, na kuna vile wana interpret prophecy, wanasema kwamba Antiochus Epiphanes ndiye the Antichrist, wakijaribu kufunika papa kama the Antichrist. Ya, hata kuna mwingine alipea kitabu chao ambacho kinasema Antiochus Epiphanes ndiye Antichrist, ndiye the little horn, lakini sio yule little horn. Mpaka hapo mnaelewa eh? Ya, na unabii wote wa watu wa Protestanti scholars wana base katika either of those interpretation. Sisi tunasimama na ile tunaita historicism. Historicism ni kumaanisha kwamba unabii wa Danieli unaenda ukijifunua kulingana na history mpaka mwisho wa wakati. Kwa hivyo sasa turudi kwa Daniel chapter 8 verse 9.
Na version usome yenye ilikuwa differentiate wings na au pembe. Usome another version hapo. Kwa hizo four versions iliyo.
No, hizi zinasema out of one of them. Zote zinasema hazi specify ni horns ama ni directions. Lakini sasa sisi vile tunaelewa unabii tunaona hiyo ile iko na weight ni direction, lakini hatufungi mtu kama uko na unabii. Watu wanapewa ile tunaita freedom of thought. Yeah. Endelea 8 9.
Na katika moja ya pembe hizo
Kwa hivyo sasa hiyo pembe ndogo ujue ya Kiswahili pia hapo lazima utumie Kiingereza kutafsiri. Katika moja ya hizo
ilitokea pembe ndogo
sasa kukatokea pembe ndogo
iliyokuwa sana.
Iliyokuwa sana. Kiingereza kinasema exceedingly great. Huyu mnyama alikuwa great. Huyu wa kwanza Medo-Persia alikuwa great, Greece alikuwa very great. Ukisoma utasikia alikuwa very great, lakini Little Horn anasema kana alikuwa exceedingly great. Kwa hivyo hii ni utawala ambao ulikuja ukakuwa na mamlaka, nguvu kubwa, nguvu nyingi hata kulishinda Medo-Persia na Greece, ukawa umepita hizo Antiochus hakuwa na hizo nguvu zote, hata hakutawala kila mahali. Endelea.
Aliyokuwa sana upande wa kusini
Ilikuwa sana upande wa south,
na upande wa magharibi na upande wa nchi ya nzuri.
ikaenda west Na upande wa nchi nzuri. Kwa hivyo unaona sasa hii pembe ndogo bado inaelezewa baada ya kutokea mahali one of the wind ilikuwa to the south, west, east, ikaenda to the Pleasant land ni Palestine.
And pleasant land.
Kwa hivyo unafikiri ilitoka pande gani? Ya, ilitoka west. Rome ilitoka west. Rome ilitoka west. Alafu sasa tuende sasa kwa umemaliza verse 9. Tuende verse 10 sasa.
Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni.
Ikakuwa hata kulifikia jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni ya kina nani?
Watu wa Mungu.
Ni watu wa Mungu.
Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga.
Evidence ya kwamba host ni watu wa Mungu. Evidence ya kwamba host ni watu wa Mungu. Yesu anaitwaje? Captain of the host. Katika alipomtokea Joshua alijitambulishaje? Alijitambulisha hivi. Joshua chapter 5 verse 14 alisema, and he said, nay, but as a captain of the host of the Lord, am I now come. Kwa hivyo host ni wanaweza kuwa malaika, lakini pia watu. Si hata malaika wanaongozwa na Kristo. Kwa hivyo host ni watu wa Mungu. Endelea. 8:10 tu. Kwa hivyo alifanyaje? Aliangusha some of the whole.
8:10 nasema, La mbinguni ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile,
Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile.
Na nyota ikazikanyaga.
Kwa hivyo sasa hapa tunaona pembe dogo ambayo iliangusha jeshi la mbingu na nyota. Ukienda katika Revelation chapter 12 tunaona dragon ambaye anaangusha jeshi. Hebu tuende katika Revelation 12. Angalia mahali ambapo aliona dragon ambaye aliangusha some of the stars.
Kuanzia verse 7.
Inasemaje?
Verse 7 ama ukitaka tu direct verse 9.
Verse 9 inasema
Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, adanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ndiyo.
Kuanzia verse 7.
Verse 3. Soma verse 3.
Inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa.
Sawa. Kwa verse 4, and he still drew that part of the stars of heaven. Kwa hivyo tunaona kuna similarity kati ya hii pembe dogo na hii joka katika Revelation chapter 12. 12. Kwa hivyo hii ni utawala mmoja. Kumaanisha kwamba ajenda ya pembe dogo ni ile ajenda ya shetani ambaye aliangusha one third of the angels mbinguni, na pia anatumika kuangusha watu wa Mungu, kuwatesa na kuangusha watu wa Mungu. Kwa hivyo kuna similarity kati ya pembe dogo na the dragon ya Revelation chapter 12. Hiyo ni kitu kimoja. Pia rudi kwa Daniel hiyo tusikie vile kitu kingine huyu alifanya.
Daniel ngapi?
Hiyo umemaliza 11, umemaliza 10.
8 10.
Ulikuwa umefika wapi?
10. Sasa tuko 11. 10 sijui nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota ikazikanyaga. Sasa ni 11.
Okay, it can stamp. Kiswahili kinasema hivi. Kwa hivyo pia verse 10, and stamped upon them. Tunaona hapa stamp ni kuzikanyaga.
Weka mguu.
Daniel chapter 8 verse 10, little horn anakanyaga, ana stamp the host na star. Katika Daniel chapter 7 ni mnyagani tunaona akistamp the residue. Daniel chapter 7 verse 7 nasemaje? Daniel chapter 7 verse 7 nasemaje?
7 nasema
Kuhusu the fourth beast.
Nasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, kukula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake.
And stamped the residue with
His foot.
the feet of it. Sasa Daniel chapter 7 tunaona dragon, tunaona the fourth beast ambaye ni dragon like beast akikanyaga the residue. Who are the residues? Remnants. Kwa hiyo kuonyesha kwamba huyu mnyama little horn angeendelea kazi ya kukanyaga mpaka wakati mwisho atakuja ku tesa the remnant. Revelation 12 verse 17 nasemaje? The dragon was wroth with who? With the woman, and he went to make war with who? The remnants. Kwa hivyo ni the same power. The little horn ni Rome. Rome, pagan papal, na hata wakati mwisho ile tunaita the image of the beast. Apostate Protestantism. Aya, tuende kwa hiyo Daniel chapter 8.
11. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi lile, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa.
Who is the prince of the host?
Kristo da, Joshua chapter 5. Yeye ndiye anaitwa the captain or the prince of the whole. Rome ilijiinua even to the prince of whole, ilijiinua hata ikajiinua kuliko Yesu. Nani walimuua Yesu msalabani? Rome, maaskari wa Kirumi. Kwa hivyo tunaona vile alijiinua. Alafu endelea.
Na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini. 12.
Kiingereza kinasema, and by him the daily
Sacrifice was taken away.
Was taken away. Mkiangalia wale ambao mko na versions, different versions, King James sana sana, hiyo jina sacrifice limeandikwa likiwa limelala kidogo. Ukisoma Biblia yako upate jina limeandikwa likiwa limelala kidogo, uelewe hiyo jina ni jina la lilikuwa supplied, ni jina ambalo translators walifikiria inamaanisha hivyo, basi wakaweka jina lao, halikuwa originally. Si unaona hii Bible yangu hii simu, hata hiyo jina sacrifice imeandikwa imefanya nini? Si unaona imeandikwa imelala, kumaanisha kwamba hii jina sacrifice ni jina ambalo translators waliweka. Unaona, kwa kudhani kwao walikuwa wanafikiria kwamba daily inahusiana na sacrifice. Sasa wakaweka jina sacrifice. Kwa sasa jina sacrifice tuna litoa halistahili kuwa pale, it was a supplied word. Kwa hivyo sasa tusome sasa bila kuweka daily, inasema hivi: and by him. Sasa who is him? By him ni little horn, the daily was taken away. Mnasikia kuna him ambaye ni little horn ambayo tumesikia ni Rome, pagan, papal na ya mwisho Protestant. By him what was taken away? Daily. So can the daily be the same at the same time be Rome? Can the daily be also Rome? Mnaonaje? Mungu anasema kama let us reason together. Anasema by him, him ni nani? Little horn ambaye ni Rome, daily was taken away. Can the him ambaye ni Rome be at the same time daily? Yeah, haiwezi. Ni two different hivi. Him ambayo ni Rome ndio ili take away the daily. So daily must be, lazima imaanishe something else. Lakini wazo ya kwamba daily ni Rome pia miongoni mwa Adventism huwa inatumika sana. Miongoni mwa prophecy student utasikia walimu wengine wakisema daily ni pagan Rome ambayo iliondolewa na papal Rome, lakini kulingana na hii daily iliondolewa na him ambaye him ni nani? Rome in its pagan, papal na finally Protestant Rome. Haya, tuendelee. The deal was taken away and the place of his sanctuary was cast down. And kuna kitu kingine hapa. And the place of his sanctuary, whose sanctuary? Ehe. Endelea. Ana swali. Daily, ehe. Okay. Oh, okay. Ah, okay. Tutakuja kupata tafsiri yake hapo mbele. Unabii tukienda hapo katika verse 14 tutaona daily tumesikia mahali tumefika tukaona vizuri ni kwamba pembe ndogo aliondoa daily, ikaondoa daily.
Ya, okay. Sasa tutakuja tukiona daily ni nini. Alafu hapo chini hiyo tu verse akasemaje? At the place of, kwa hivyo sehemu ya patakatifu ya huu sanctuary ambayo pembe dogo alikanyaga chini. Ni sanctuary ya huyu mkuu wa jeshi, the captain of the whole. Kwa hivyo daily anapigana na nani? Sorry, Little Horn, agenda yake, career yake, kazi yake kubwa ni kupigana na nani? Kristo. Daily ambayo ni ya Kristo na hekalu ambalo ni la Kristo. Mnaona sasa? Narudia tena, kazi kubwa ya pembe dogo ni anapigana na mkuu, anajiinua kuliko nani? The prince of the host, mkuu wa majeshi hawa ambaye ni Yesu, na inaondoa daily ambayo ni ya nani? Huyu mkuu, na pia inaondoa kitu gani kingine? Inaangusha na kukanyaga chini hekalu ya nani? Ya huyu. Kwa hivyo hii ni the great controversy bado, ambayo tunaona vile shetani akitumia Roma, Roma ya kishenzi, Roma ya kipapa na wakati wa mwisho Roma ya Kiprotestanti kupigana na huduma ya Kristo, ya kazi ya Kristo, huduma ya Kristo. Hata pia tukasikia ndio ilimuua Yesu msalaba. Na pia ni kitu gani kilifanyika mwaka wa 70 AD? Nani walikuja pale wakaangamiza hekalu ya Wayahudi? Si ni Warumi? Na hiyo hekalu si Mungu ndiye alikuwa si ni Yesu ndiye alikuwa ameanzisha? Lakini sasa Warumi wakaja kwa sababu ya uasi wa Wayahudi wakafanya nini? Wakaangamiza ule Jerusalem. Na hii Yesu alikuwa amesemaje? Matthew 24:15, hapo mtakapoliona chukizo la nani? Lile linenwa na nani? Limesimama wapi? Patakatifu. Asomaye na afanye nini? Unabii huo ulitimia lini? Great Controversy page 24. Hebu sikia Great Controversy page 26. Na hii itakuja kuondoa mashaka yote ya kwamba dairy ni Little Horn ni Rome. Hii statement tukielewa vizuri, tutakuja kuona without doubt ya kwamba pembe dogo ni Rome ikiwa pagan na baadaye papal. Great Controversy, unaona mahali amequote page 26, mahali amequote Matthew 24. Great Controversy page 26. So nikwambie ya, acha nikimbie pale 26. Wacha tuangalie page. Ni 25.4. Baada ya kuquote Matthew 24, mnaona Matthew 24:15 na Luka 21 verse 20 na 21. Kwa hapa ni Yesu akinukuu Matthew 24:14 ambayo ina 15, when you shall see, wakati hapo mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama pahali patakatifu. Na pia Luka chapter 21 verse 20 akasema kwamba mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na maje. Sasa point hii ishike, inasema when the idolatrous standards of the Romans, when the idolatrous standards of the Rome,
Wakati misingi
ibada za kishenzi za Warumi
wakati ibada za kishenzi za Kirumi
ama ishara za ibada za kishenzi za Kirumi should be set up in holy ground,
yataweza kukita mizizi katika
kusimamishwa katika mahali patakatifu ambapo wakati huo ilikuwa ni Jerusalem, which extended some furlongs outside the city walls, ambazo zilikuwa zinaenea nje ya kuta za mji. Then the followers of Christ were to find safety in flight.
Basi.
Unaona sasa, kwa hivyo Yesu alielewa Rome, ama ni Roma ya gani? Ni Roma ikiwa chini ya nani iliweza kuweka bendera nje ya Yerusalemu, ndio wanafunzi wakaona ni ile ishara waliambiwa na Yesu. Si ni Cestius alikuja AD 66 akaweka ishara za miungu ya Rumi nje ya Yerusalemu. Ya. Basi wanafunzi wa Kristo wakajua kwamba hii ni ishara ambayo Yesu alifanya nini. Kwa hivyo sasa idolatrous standard, kwa hivyo Rome iliharibia Yesu, iliangamiza Yerusalemu ambayo ilikuwa ya Kristo, lakini kwa sababu ya uovu wa Wayahudi, mkumbuka wa Yesu Wayahudi, Yesu alikuja kwa walio wake. Matthew 23 akasema wakamkataa. Matthew 23 verse 7 akawaambia Jerusalemu, Jerusalemu, uwae manabii na wote wanaotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga zake, lakini hamkutaka. Tazameni nyumba yenu imeachwa katika hali ya ukiwa. Verse 24 verse 1, wanafunzi wake wakaja kumwonyesha mawe ya hekalu, lakini akawaambia, mnaona hamuoni haya, hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Na pia Luka chapter 19 verse 41, Yesu akalilia the same same. Yesu alisemaje? Alisema kwamba adui atakuja na atafanya nini? Hebu soma hiyo Luka chapter 19 verse 41 usikie. The same prophecy Luka akainukuu akitumia maneno mengine. 19 verse 41. Kwa point ni kwamba pembe dogo ni Rome, pagan, papal na wakati wa mwisho Protestant Rome.
Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
Ya kupasayo amani,
lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Lakini sasa amefichwa machoni pa. Endelea.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote.
Watakuzingira na kukusuru pande zote.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani ya,
ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
wasikuachie juu ya jiwe lingine. Unaona? Sasa ati adui atakuja afanye nini? Hebu soma Kiingereza hii BC.
Inasema hiyo 44 hapa.
Hiyo tu hiyo to besiege, the enemy shall come and besiege thee.
For the day shall come upon thee that thy enemies shall cast a trench about thee, and compass thee round and keep thee in on every side. Hiyo 43.
Sasa sikiza hapa, Yesu anaongea kuhusu adui ambaye anakuja anazugu. Musa alikuwa ameona huyu adui na akaita taifa. Kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verse 49, Musa alikuwa ametabiri hukumu ambayo ingepata Wayahudi kwa sababu ya kumkataa, kumwasi Mungu. Anasemaje?
Anasema Bwana atakuletea taifa juu yako
The Lord shall bring a nation against thee
kutoka mbali,
from the end,
kutoka nchi ya dunia, ncha ya dunia,
from the end of the earth,
kama arukavyo tai,
as swift as the eagle,
taifa usilolifahamu ulimi wako.
Taifa usifahamu ulimi wako. A nation whose tongue thou shalt not understand. 50.
Tuendelee.
50.
50. Taifa lenye uso mkali,
A nation of fierce countenance,
ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana.
52.
52 nasema, naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hatakuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maogeo ya ng'ombe wako.
52, 52, 52, 52.
52. Naye atakuhusuru Katika mlango wako yote.
Unasikia atakuhusu, he shall beseech thee. Tukasikia Yesu akisema atakuja na atakuhusu. Hili taifa ambalo lilikuja likahusuru taifa la Wayahudi Yerusalemu, pia ni taifa lenye uso mkali. Sasa hiyo inaendeshana na Daniel chapter 8. Daniel chapter 8 verse 23 akielezea pembe dogo. Hebu zisikie vile anaelezea verse 23 Daniel chapter 8.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Wafalme hao ni hawa wa Kigiriki hawa waine.
Wakosao watakapotimia,
Wakosao hawa ni Wayahudi ambao walipewa sheria na Mungu wakaikataa, wakaletewa mwokozi wakamkaa. Sasa dhambi yao mlango wao ukafika ukufungwa. Kwanza baada ya Wayahudi kufanya nini? Kukataa.
Watakaotimia, mfalme mwenye uso mkali,
A king of fierce countenance,
afahamuye mafumbo,
understanding dark sentences, will stand up.
atasimama,
Sasa mnaona sikia, so this king, the little horn, pia anaitwa a king of fierce countenance. Mose anamuita a nation from far, ambaye anaweka rock down. Na ni kwa sababu gani Wayahudi, watu wa Mungu, dhambi zao zinafanya nini? Zinakuwa zimejaa. Kwa hivyo Roma inapata advantage, shetani anapata advantage kutawala kupitia kwa Roma kwa sababu ya makosa, maovu ya watu wa Mungu, maovu ya watu wa Mungu. Na kwa sababu ya maovu ya watu wa Wayahudi ndio sasa Roma ikasimama na ikapigana na nani? Mkuu wa je? Kwa shetani hana mamlaka isipokuwa apate kupitia kwa watu wa Mungu. Hata Yesu, kwani Yesu aliambiaje Wayahudi? Aliambia Pilato, aliyenileta hapa ndiye mwenye makosa makuu. Sikuna mmesoma kama hiyo. Wayahudi ni Pilate alimuuliza Yesu maswali pale, lakini Yesu akamwambia yule ambaye alinileta hapa ndiye akona hatia kubwa. Kwa hivyo Wayahudi ndio walimpeana Yesu kwa Warumi. Yesu angeuawa na serikali ya Rumi, lakini Wayahudi kwa sababu ya uovu wao wakampeana Yesu kwa nani? Kwa hivyo shetani kupitia Roma ikapata advantage kwa sababu ya makosa ya watu wa Mungu. Na hata wakati wa Dark Ages mnafikiri upapa ungesimama? Kwa nini upapa ulisimama kama chukizo la uharibifu? Ni kwa sababu ya falling away first. Apostle Paulo anasemaje? 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Wakati wa utafikia mpaka kutatokea nini? Ukengeufu. Ukengeufu ni nini? Falling away first, and that man of sin believe he who exalted himself. Tukasikia hapa he magnified himself against the prince of the whole. Kwa hivyo ni the same prophecy hata Apostle Paul alifanya nini? Aliitabiri ambayo the little horn anasimama kwa sababu ya uasi ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wa mara kwanza Wayahudi, mara pili kanisa la mitume likaanguka. Sasa kukatengeneza yule akatokea sasa yule ambaye anajiinua hata kuliko hata kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akinyesha kama nafsi yake kama kabadi ya Mungu. Kwa hivyo the same prophecy. The same prophecy. Sasa tuende kwa hiyo Daniel chapter 8 verse 13 tumalizie hapo. Umefika 12? Ulimaliza 12 eh? Kwa point ni kwamba little horn anapata mamlaka kwa sababu ya uovu wa watu wa Mungu, transgression ya God's people. Endelea sasa 13. 12.
Na jeshi likatolewa kwa pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata nchi.
And an host was given against a host was given him. Him who is him? Bado little horn. Kwa hivyo hii little horn ikapewa wafuasi. Hii little horn Rome ikapewa wafuasi ama watu ambao wanaisupport kwa sababu ya yani ipigane na nini?
Daily ipigane na Kristo na huduma yake. Unaona sasa Rome ikapata mamlaka kwa sababu ya uovu, ikapata mamlaka, ikakuwa na wafuasi wengi, na ilipokuwa na wafuasi sasa wengi, sasa ikaanza kupigana na daily. Endelea.
Kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Sasa saa hii mkumbuke huu nabii unalenga pia wakati wa mwisho, ikilenga Protestant Rome, Papal Rome na pia Protestant Rome, wakati wa mwisho, mnyama na sanamu yake wakati wa mwisho. Sasa mnafikiri kwa nini Rome inakuja imeanza already inakuwa na mamlaka kutawala serikali za dunia na makanisa yote? Transgression ya watu wangapi? Wa nani? Watu wa Mungu sasa hivi ni akina nani? Modern Israel, Seventh Day Adventist. Si kuna Apostles katika General Conference. Si saa hii tumesikia pale Jerusalem Roma ilikuja ikapata nini? Bendera ya ishara za miungu ya Rumi. Bendera ya ishara ya miungu ya Rumi ni nini? Ishara ya bendera, sun worship, sun worship. Na sun worship ni ishara ingine gani? Ukristo ulipokubali ibada ya Sunday, ni ishara gani walipewa wakainua? Msalaba. Kwa hivyo 1995, 1997 mna habari ya kwamba Seventh Day Adventist ilibadilisha logo yake kutoka hii ya malaika watatu mpaka hii ya msalaba. Na kwa sababu ya Seventh Day Adventist Church kubadilisha logo yake, ambayo inamaanisha kwamba walibadilisha mission ya ujumbe wao 1997. Yeah, juzi tu. Yeah. 1997 ndio ilikuwa official, lakini 1996 ndio walibadilisha. Kwa hivyo sasa tunaona sasa hii ndio hii ni katika tarehe nitawasomea, wacha niwasomee nini yake. Ni advance review hiyo. Niko na hiyo advance review kama nimeibeba, kama sijaibeba sidhani. Advance review hiyo inasema sijaibeba. Inasema hata mwaka ambao walibadilisha hiyo logo sijaibeba. I wish I had carried it. Kwa kifupi ni kwamba kile kinafanya mwana wa kuasi asimame tena wakati wa mwisho ni kwa sababu ya maovu ya watu wa Mungu. Sasa alafu hiyo verse 20, tafsiri ya hiyo verse 12, hebu kwanza rudia verse 12, inasema kwamba and it cast down the truth to the ground and it practiced and prospered. Tafsiri yake ni verse 20, 24, 20, 24 inasemaje?
Hiyo Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
8 24. Huyu bado ni yule daily little horn, sorry, ni yule little horn.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu
Ataharibu, he will destroy wonderfully
na kufanikiwa
na kufanikiwa
na kutenda apendavyo,
na kutenda apendavyo.
Naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
25.
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake.
And through his policy also he shall cause craft to prosper in his hand.
Naye atajitukuza na nafsi yake moyoni mwake,
He shall magnify himself in his heart,
naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya
and by peace shall destroy many. Endelea.
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu.
He shall also stand up against the Prince of Princes,
Lakini atakujika bila kazi ya mikono.
Atavunjika bila kazi ya mikono. Sasa tumalizie na hiyo Daniel chapter 8 verse 13 na 14 ndio sasa na alafu 26. Wakati mwingine tukipata nafasi tutakuja sasa kuona hiyo 2300. Inasemaje?
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
Akasikia mtakatifu mmoja akisemaje?
Akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono,
Huyu ni Gabriel anamuuliza Yesu, Gabriel anamuuliza Jesus, tutakuja kudhibitisha hiyo.
haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima.
How long shall the vision concerning the daily? Aha, sasa anamuuliza, tumesikia daily ni nini? Ni huduma ya Kristo, ni kitu kinahusiana na huduma ya Kristo katika patakatifu, the true gospel, everything ambayo inahusiana na Kristo.
Na lile kosa lifanyalo ukiwa.
Kwa hivyo anauliza mama mawili, je, how long hii mambo ya daily, tumesikia daily itafanya nini? Itaondolewa. Ni lini sasa huduma ya Kristo itazidi ikiondolewa, ikifunikwa na inaondolewa na huyu ambaye ni pepe dogo? And the
Haya yataendelea hata lini?
Concerning the daily na comma and the transgression of desolation. Transgression of desolation bado ni hiyo daily. Transgression of desolation bado ni hiyo little horn. Little horn Yesu alihitaji Mathayo 24:15. When therefore you shall see the abomination of desolation, abomination of desolation bado ndio the little horn. Sasa in short ni kwamba anauliza ni mpaka lini hii ibada ya kishenzi ambayo inaletwa na Roma ama inabebwa na Roma itakuja itazidi kupigana na huduma ya Kristo kama vile alitukufia na vile anatuombea, huduma hiyo yote, wokovu, injili ya kweli. Ni mpaka lini upagani ukiwa ndani ya upapa na upapa utaendelea na kufanya nini? Kupigana na Kristo na huduma yake ambayo anatufanyia kutupatanisha. Ni mpaka lini? Ni mpaka lini? Sasa jibu linajibu aje?
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2,300.
Na pia anauliza to give both the sanctuary and the host to be trodden. Na ni lini, ni mpaka lini watu wa Mungu watazidi na kufanya nini? Kuteswa na pia hekalu ya mbinguni kukanyagiwa chini. Hiyo yote ndio maswali anauliza. Sasa majibu yake ni
Akamwambia,
and he said unto me,
hata nyakati za jioni
and 2,000 and 3,000
na asubuhi 2,300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
and 2,300 days, 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Malizia na tafsiri yake ni verse 26.
Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi.
Kwa hivyo hakutafsiriwa maono ya hii, mnasikia? Danieli hakutafsiriwa maono mambo kuhusiana na hii hapo, lakini aliambiwaje?
Yaliyo na asubuhi yaliyosemwa ni kweli.
Ni kweli kabisa, 2300 days ni kweli kabisa, ndio malaika Daniel anaambia Danieli,
Lakini wewe yafunike maono hayo,
lakini akaambiwa afunike maono hayo. Sasa hii ndio Danieli hakufunuliwa hapo. Endelea.
maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Ni wakati ya wajao, ya wakati ujao baada ya wakati siku nyingi. Sasa endelea.
Na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadhaa wa kadha, kisha nikaondoka nikaenda kwa mfalme.
Unasikia Danieli alifeinti akiwa nabii wa Mungu, alipoona vile pepe dogo inafanyia watu wa Mungu akafeinti, Lakini si watu wengi, hakuna mtu alijua kazini. Unajua alikuwa anafanya kwa palace ya serikali ya Babylon wakati Belisha. Kwa hivyo sasa malaika hakumtafsiria hii. Sasa wakati mwingine tukipata nafasi tutakuja kuona ni mahali wapi sasa malaika alirudi kumtafsiria kuhusu hii wakati mwingine. Kwa hivyo Mungu asaidie, akiona atupe nafasi tutakuja kuona vile sasa malaika alirudi kumtafsiria 2300 days. Basi acha tumalizie na ombi. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya zawadi ya unabii wa Daniel chapter 8 ambao malaika Gabriel alishuka kumuonyesha nabii Danieli kuhusu ufalme wa Medo-Persia, Greece, na vile pia Greece ingekuja kupasuka sehemu nne, na baada ambazo zilienda katika pande nne za ulimwengu, na kutoka katika pande moja kukatokea pembe ndogo ambaye ni Roma, ikiwa katika faces zote pagan, purple, na hatimaye itakuja kusimama kama the image of the beast, kama Protestant Rome. Na vile Roma inapigana na Kristo, inapigana na wafuasi wa Kristo, inapigana na ukweli wa Kristo, na kwa kusimamisha counterfeit gospel, counterfeit Christianity. Yes, tunaomba. Swali liliulizwa ni mpaka lini Roma itazidi na kukanyagia na kupigana ukweli wa Kristo na ukweli wake, na jibu likajibiwa ni baada ya siku 2300. Tunaomba tutakaporejea tena utusaidie kuelewa na kutafsiri na kuhesabu hizo siku 2300. Uwe nasi zina kutusaidia tuelewe msingi wa unabii huu mkuu ambao ndio msingi mkubwa wetu ambao ulitupea. Katika jina la Kristo tumeweza kuomba na kuamini. Amen.